Mambo vipi mwana familia wa HNT Media, ni wakati mwingine tunakutana kuzitazama update za michezo zilizo happen kuna anga la michezo hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Bana kubwa ambalo leo tumekuja nalo ni zile siku 10 ambazo TFF bodi ya ligi pamoja na Simba Sports Club walipewa kuna kwa mashitaka yale ambayo Young Africans waliyapeleka CAS. Nini kinaendelea na nini kimehappen? Basi nikwambie kwamba tulia nasi hapa tuitazame kwa undani kamili, tuitazame kwa undani zaidi taarifa hii ambayo kwa sasa inaelekea kuwa nzito sana, kwa sababu siku walizopewa TFF bodi ya ligi na Simba Sports Club katika kutetea mashtaka yao walioshtakiwa na Young Africans hawajafanya kitu chochote. Basi CAS wanakwenda kupitisha lungu zito hasa kwa bodi ya ligi ya Tanzania. Bana, kama ndo unajiunga nasi, hii hapa ni HNT Media ambayo inakuletea taarifa za michezo kila wakati, kila muda, mara tu baada ya kuhappen. Si wakati wako sasa kwenda kutafuta kwingine kote taarifa za michezo. Tulia nasi hapa tukupashe taarifa za michezo unazostahili kuzipata mwanafamilia wa HNT Media, au wakati wote na muda wote zinapokwenda kwa happen, tunakuwa wa kwanza kukupa taarifa za michezo wana michezo wote Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Bana, siku 10 zilizotolewa na CAS katika kuwapa Simba, TFF na bodi ya ligi kutetea mashtaka yao ambayo walikuwa wameshtakiwa kuna shtaka lao ambalo lilitajwa kupelekwa CAS. Bana, zimeshakwisha kutamatika, lakini pia bodi ya ligi na TFF hawajatoa statement yoyote kuhusiana na hiki ambacho waliambiwa wajitetee mashtaka yao ambayo Young Africans waliyapeleka huko CAS. Bana, mahakama ya usuluhishi ya masuala ya michezo CAS tayari wako tayari sasa kulisikiliza shauri la klabu ya Young Africans kutokana na kwamba wale ambao walikuwa wanashtakiwa katika shtaka hilo hawajarespond kitu chochote mpaka sasa, hawajatoa taarifa yoyote kwa umma wala hawajazungumza kitu chochote wala hawajawaita Young Africans katika meza moja ya mazungumzo katika kuhakikisha kwamba wanapata ufumbuzi na utatuzi wa issue yao ambayo iliyowafanya kwenda CAS. Ni nini kilichowafanya Young Africans wawapeleke hawa CAS? Ikumbuke kwamba katika Machi 8 ya mwaka 2025 kulipangwa mechi namba 148, mechi ambayo ilikuwa inakutanisha Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Mapema Machi 7 watu waliozaniwa kuwa ni mabodyguard wa Young Africans waliwazuia Simba Sports Club kuingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa kufanya mazoezi yao ya kikanuni kuelekea kwa mchezo huo ambao ulikuwa unafanyika Machi 8. Kwa maana hiyo Simba Sports Club wakatoa taarifa kwa umma kwamba kutokana na vitendo vya uovu na vitisho walivyopewa Simba Sports Club hawatapeleka timu uwanjani na wala hawatakuwa tayari kushiriki mchezo huo ambao ulitakiwa kufanyika Machi 8. Kutokana na hali hiyo, basi taarifa kutoka bodi ya ligi ikawahimiza wananchi, mashabiki, wanachama wazidi kukata tiketi na wazidi kusogea kuna kwa uwanja wa Benjamin Mkapa kutokana na kwamba mechi bado inatambulika, ipo, itachezwa. Lakini muda mchache baada ya taarifa hiyo ya bodi ya ligi kutoka, masaa mawili baadaye wakatoa tena taarifa nyingine ya kuahirisha kwa mchezo huo, mchezo namba tajwa hapo juu. Bana, taarifa ilivyotolewa katika vyombo vya habari kuhusiana na kuahirishwa kwa taarifa hiyo, Young Africans wao walisimamia msimamo wao kwamba hawana taarifa na kitu chochote na wala sababu ambazo zimetolewa na Simba Sports Club pia na ambazo zimetolewa na bodi ya ligi kuhusiana na kuahirishwa kwa mchezo huo hazina mashiko na wala hawazizingatii, na wao wataenda uwanjani, watafanya kila kitu kwa mujibu wa kanuni na sheria, wao wanaotambua mchezo upo. Bana, mambo mengi yalizidi kutokea kutoka hapo, lakini mimi nimekupitisha kwa uchache tu wa undani wa taarifa hii ili uweze kujua ni nini kinachoendelea. Basi kwa namna hiyo na yale yote yaliyotokea, Young Africans wakaipa bodi ya ligi barua ya kuhitaji kupewa pointi 3 kutokana na kwamba bodi ya ligi wao wameahirisha mchezo pasina kufata sheria na kanuni. Lakini pia wakaitaka bodi ya ligi ikiwezekana wajihuzuru kwa sababu hawana imani na bodi hiyo tena, kutokana na maamuzi wanayoyatoa hayazingatii sheria.
za FIFA za kimpira. Basi Young Africans takwa hilo hawakujibiwa kwa chochote mpaka pale ambapo tena waliweza kutoa taarifa nyingine kwa umma kuwataka bodi ya ligi waweze kutoa statement yote au tamko lolote kuhusiana na hicho ambacho Young Africans walikuwa na kidimandi katika demand letter yao, lakini pia hawakujibiwa kitu chochote mpaka pale ambapo sasa waliamua kwenda katika mahakama ya usuluhishi wa masuala ya michezo duniani CAS, ambako walipeleka shauri hilo. Lakini katika mashauri ambayo yalikuwa yanatakiwa kusikilizwa kwa kipindi cha March mpaka April yalikuwa ni mashauri 21 ya CAS. Katika mashauri hayo shauri la Young Africans halikuwepo. Kwa hiyo walichokifanya Young Africans ni kuitisha ni kuwataka CAS wahitishe mkutano wa dharura ili kulitazama shauri lao ambalo ilikuwa linatakiwa lisikilizwe mapema na haraka, kwa sababu huku Tanzania ligi kuu bado inaendelea, haijasimama kutokana na kwamba ratiba bado ziko pale pale. Kwa hiyo ili kusubiri mpaka ratiba za CAS waweze kusajili shauri hilo lingeweza kuchukua muda mrefu sana. Kwa hiyo Young Africans walichofanya, wakagharamikia mkwanja mrefu ili kuwataka CAS waitishe mkutano wa dharura ili kulisikiliza shauri hilo, na kweli Young Africans wamelipa mkwanja mkubwa na CAS wameweza kulisikiliza shauri hilo, na sasa wakarejesha mrejesho huku katika zile taasisi tatu ambazo zilikuwa zinashtakiwa kwa maana ya TFF, bodi ya ligi na Simba, na kuwataka waweze kuandika mashtaka, kuandika utetezi juu ya mashtaka ambayo walikuwa wanashtakiwa nayo, then waweze kuyatuma ndani ya siku 10. Lakini unaambiwa Simba Sports Club, CTFF wala bodi ya ligi hawajafanya hivyo. Lakini pia walipewa option ambayo kwamba kama TFF na bodi ya ligi wana uwezo wa kulisikiliza shauri hili, basi warudishiwe kutoka CAS ili wawaite Young Africans waweze kulisuluhisha kwa kufuata misingi na sheria za TFF ambazo zimewekwa. Lakini pia serikali isiingilie juu ya swala hili. Endapo kama serikali itaingilia, basi unaambiwa kwamba lungu zito kutoka FIFA linaweza likapita. Lakini mpaka hapo TFF na bodi ya ligi hawajajibu kitu chochote na wala hawajatoka kusema kitu chochote juu ya taarifa hiyo. Sasa siku zinakwenda kuisha, hawajasema kitu chochote, na wao wanachokifanya wanaona kwamba kama Young Africans ana makosa kwenda CAS, kutokana na kwamba hakuna taarifa yoyote ya TFF iliyotolewa juu ya sakasaka hilo lililotolewa. Kwa hiyo TFF na bodi ya ligi wanawaona kama Young Africans wana makosa kwa sababu wanakwenda mbele zaidi pasina kusikia kitu chochote kilichotolewa na bodi ya ligi wala TFF. Kwa hiyo kitu kama hicho wanaona kama Young Africans wanavuka mipaka, wanafundisha kazi na vitu kama hivyo. Lakini ikumbuke kwamba Young Africans walituma demand letter mbili kwa upande wa bodi ya ligi, lakini hawakujibiwa na hakuna chochote kilichoendelea zaidi yake. Wasemaji wa taasisi hizo wao wanasema mchezo upo na utapangiwa tarehe pasina kufata, pasina kuona kwamba ni nini kilichotokea na haya yote. Ikumbuke katika Machi 27 kikao kilikalika juu ya Wizara ya Michezo pamoja na viongozi wa vilabu hivi viwili kwa maana ya Simba na Yanga. Walikaa vikao kwa awamu ili kuona ni namna gani wanaweza wakaona kusolve issue hii ambayo imekuwa ikizua sura mpya siku hadi siku. Lakini kutokana na vikao vilivyokalika, kutokana na sheria za FIFA zinaitaka serikali ijitenge na masuala ya football. Kwa hiyo hawajatoa statement yoyote kuhusiana na hicho, kwa sababu pia kama wangeweza kuzungumza chochote, basi lungu zito kutoka FIFA lingeweza kupita juu ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF na kufungiwa kutojihusisha na mpira wowote wa miguu Tanzania.